Kwa sababu umewapigania watu wake. Ni nani huyo yuko tayari kukomboa watu wa Mungu? Ni nani yuko tayari kwenda kupambana na Goliathi? Sikiliza nikwambie, siku zote ukiamua kupigana upande wa Bwana, Biblia inasema hiyo vita sio ya kwako, bali ni vita ya Bwana. Mungu anachotaka wewe, anataka uwe chombo, na ndio maana Daudi alipotaka kwenda kupigana aliangalia aende na silaha gani. Haleluya, haleluya. Wale Wafilisti wana mikuki na ni jeshi maarufu. Wewe unamjua Mwarabu kwa vita? Unamjua Mwarabu kwa vita? Amen. Unajua Mwarabu huwa anapigwa kwa sababu mzungu ametangulia mbele kabla yake. Lakini tukiingia kwenye tekniki ya vita, Mwarabu ni komesha. Haleluya. Haleluya. Hao ndio Wafilisti. Hao ndio Wafilisti. Kwa hiyo walikuwa na ujuzi wa kivita, wana silaha zote za kivita, lakini Daudi ana mfalme wa Israeli. Ana Mungu wa Israeli. Hana silaha. Na alipoamua kwenda vitani hakuwa na silaha yoyote mpaka alipofika kwenye bonde la Ela, akafika pale akakuta mto, alafu Roho Mtakatifu akamwambia chukua mawe matano. Unajua wanatheolojia wanatuambia yale mawe matano yanasimama badala ya huduma tano, zile huduma tano tunazozipata katika Waefeso. Naye aliyepanda aliyeshuka akatoa wengine mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hayo mawe wanayafananisha na kazi ya hizi huduma tano. Biblia inasema kwa ajili ya kukamilisha kanisa. Sasa haitoshi tu kuwa mchungaji, haitoshi tu kuwa nabii, haitoshi tu kuwa mtume ama mwalimu ama mwinjilisti. Ni lazima katika huduma yako lazima uwe na neno. Lazima uwe na neno, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka kupigana vita, kama unataka kushinda vita katika ulimwengu wa roho, lazima ndani yako kuwe na neno. Wakristo wengi shetani amenyofoa neno. Au nimewaonea? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi shetani amenyofoa neno. Watu wanapokuja kanisani, watu wengi wako tayari kusikia kelele tu. Shindwa shetani, shetani nakutekeleza. Watashangilia, lakini nenda ukae nao pale nje waulize leo tumejifunza nini? My God, my Lord. Yaani utashangaa, bora hata ambaye hakuingia kanisani. Sio nyie, lakini wale wengine. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sana sana ukitaka kujua umahiri wa Mkristo, wakimaliza sasa hivi hivi pale umemwelewa? Kila nilichokuwa nakisema umemwelewa? Hata kama kuna kimoja ambacho hakikueleweka, kitazungumzwa kuliko yale mengi yaliyoeleweka. Kweli si kweli? Ukristo huo. Ukristo. Na hiyo ni mbinu ambayo shetani anaitumia ili neno la Mungu lisijae ndani ya watu, wawe na uwezo wa kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachojenga nguvu ya vita ni ujuzi wa neno. Ujuzi, ufahamu wa neno. Ndio maana Mungu akatumia mawe yale matano, lakini katika mawe matano alitumia neno moja tu, wapendwa. Alitumia jiwe moja. Alitumia jiwe moja, na alikuwa na ule mfuko wa kichungaji, kwa maana kwamba zile huduma zote zinakaa ndani ya mchungaji. Amen. Kama sio za kwake personal, lakini wale wote wenye zile karama wanakuwa chini yake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kuhani aweze kuliongoza taifa vizuri, aweze kuliongoza kanisa vizuri, lazima neno la Mungu liwe ndani yake.
Amen. Na Daudi, neno la Mungu lilikuwa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Daudi alikuwa amejawa na neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo kilichomfanya Daudi ampige Goliati sio jiwe. Amen. Sio jiwe. Kilichomuua Goliati ni nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Daudi. Nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Daudi ndiyo iliyompiga nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani katikati ya jana mpaka leo, kwanza majuzi tulikuwa na semina mahali fulani. Yule mhubiri akahubiri nikamuelewa. Sasa unajua utumishi wetu wa siku hizi tunausumbua sana mwili tunapofanya maombi ama tunapokemea mapepo. Tunatumia nguvu nyingi. Yaani unaweza kumkuta mtu anatetemeka, anapiga vishindo, anakanyaga, alafu pepo liko pale pale linamshangaa. Nasema hapana, sio vishindo mnavyovitumia ndivyo vinavyomtoa shetani, ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu ya Mungu, kwa sababu ukiwa na nguvu ya Mungu, shetani anaweza katokea, pepo linaweza katokea ndani ya mtu, yaani wewe kulisogelea tu, tayari ile presence ya Mungu, ile nguvu ya Mungu imeshamtoa. Haleluya. Na unajua kipindi tulicho nacho, Mungu anawatafuta watu wa jinsi hiyo. Hajawapata bado. Bado hajawapata. Amen. Mzee, wazee, bado Mungu hajatupata katika viwango hivyo. Na ni lazima tuwe na shauku ya kufikia vile viwango. Kina Petro walikuwa na shauku hiyo mpaka wakafikia uwezo wakiwa wanapita kwenye mtaa fulani, kwa sababu wenye shida ni wengi, watu wanalaza watu kando kando ya barabara, wanaangalia hivi ni saa ngapi? Oh, ni jioni. Petro anapita njia hii, atakapokuja kivuli chake kitakuwa wapi? Kitakuwa upande huu. Basi wanakwenda upande wa pili, wanalaza wagonjwa wao. Petro akipita tu, kivuli kikimgusa mwenye kansa imepona, kivuli kikimkuta mwenye mapepo yameenda. Ni nguvu ya Mungu tunayohitaji. Tunateseka kwa sababu ya nguvu kidogo ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo kanisa letu wapendwa, hebu tumwombe Mungu aachilie uwezo wa nguvu zake, ili tukipita tu Nina hamu ya mambo hayo mzee. Wewe una hamu hiyo? Mimi nina hamu hiyo. Nina hamu hiyo. Nimechoka kupiga kelele. Nimechoka kupaza sauti alafu na pepo haliondoki. Hatuwezi kuwa Wakristo wa namna hiyo. Tunahitaji Ukristo wenye udhihirisho. Huo ndio Ukristo. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ngoja niwakumbushe tena, nafikiri wiki kama mbili zilizopita niliwasimulia kule Dar es Salaam kanisani kwetu nilikotoka. Tulipata kauamsho kama maombi. Tulipata kauamsho kama maombi. Yaani unakuta mchana usiku at least kuna watu 5, 6, 7 wako kanisani, wako wanaomba. Wako kanisani, wako wanaomba. Kwa hiyo maombi yakawa mengi, maombi yakawa mengi, maombi yakawa mengi. Unajua ishara ya kwanza ambayo Mungu alitupatia? Amen. Ishara ambayo Mungu alitupatia, tulikuwa na wamama wawili ambao kabisa ni vipenzi vyetu, kabisa kabisa, ni watu wa Mungu, very eager katika kufanya kazi ya Mungu. Walijileta wenyewe madhabahuni wakasema sisi ni wachawi. Walijileta wenyewe bila kushurutishwa na mtu, sisi ni wachawi. Sasa bahati mbaya ni kwa sababu walikataa kutubu. Hao watu huwaga ni wagumu sana, kwa sababu viapo vyao huwa ni vikali, ni vikali. Viapo vyao huwa ni vikali. Sasa bahati mbaya tu waliamua tu wakahama, wakaondoka pale kanisani. Amen. Lakini kilichofanya mpaka wajidhihirishe Kama clinic, kama clinic. Tusaidieni jamaa, mtu ukimwingiza ndani na baibui lake, kemea kemea, limeenda kesho na mimi nataka kuwa Mkristo. Amen. Nimesema mwanzoni, maombi ya kanisa, yale maombi intensive prayer, yale maombi ya mguso, sio yale maombi mtu unakuja na miayo na nini, una hata unachotamani Mungu afanye, hayo sio maombi. Amen. Lakini kuna yale maombi ya mguso, yale maombi ya mguso, maombi yenye shauku. Hayo ndiyo maombi yanayomtoa nyoka pangoni. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maombi yanayotuleta kushinda vita. Leo tuna Wakristo ambao yani Ukristo wao ni kama degedege. Kanisani akija anasikia furaha. Anasikia furaha. Akitoka nje akikutana na kabinti ameenda nako. Yani dhambi inawashinda watu. Dhambi inawashinda watu. Dhambi inawashinda watu. Na hiyo ni vita kubwa ya kiroho. Tutaishindaje hiyo vita? Amen. Tutaishindaje hiyo vita? Lazima tuingie kwenye uwanja wa mapambano. Kwanza sehemu ya kujifua, lazima tuwe na intensive prayer, tuwe na maombi ya mfululizo, tuwe na maombi yenye shauku. Utasikia ile dhambi inayokutesa ya kwanza ndio itakimbia, kwa sababu dhambi inayokutesa ni roho, it's a spirit, ni roho. Amen. Ndio maana ukimkuta mtu yeyote ambaye anashindwa na dhambi ya zinaa, usifikiri kile kitendo ndio kile kitendo ndicho kinachomshinda kuacha. No, ni ile spirit ambayo inakuja kuleta hiyo roho, inayokuja kuleta hiyo dhambi, ile roho. Ndio maana tunasema vita yoyote ikitokea mwilini imeanzia rohoni. Kuna adui ambaye amesimamia hiyo. Bwana tusaidie sana. Yaani kuna mtu unaona, yani pombe kwa kweli nimeshindwa. Nimeshindwa. Hajashindwa kuacha yale, kwanza ule ni uchafu. Jana nilipita mahali fulani na mke wangu, tulikuwa tunanunua kitu fulani. Sasa wakati tunasubiria, kumbe hapa mbele tumekaa, kumbe nyuma ya hako kakibanda watu wanakunywa pombe. Sasa kumbuka niliwahi kunywa pombe. Mtu mmoja akanywa pombe, kumbe hakumaliza, ikabaki kidogo kwenye chupa. Sasa yule mhudumu akaja akaimwaga hapa karibu yetu, hakujua kama tumekaa, akaimwaga. Baba yangu, nisema hivi, nani ameleta choo hapa karibu yetu? Yaani nasikia kama harufu ya choo fulani, kumbe ni pombe imemwagwa. Amen. Lakini wakati ninainywa, nikisikia ile harufu, naangalia ile harufu inatoka wapi, naenda. Nafuata. Sasa sio ile harufu inayonivuta, ni ile spirit. Hata kwenye konyagi wanaandika the spirit of the nation, si ndio? The spirit of the nation. Sio yale maji unayoyaona, sio mchanganyiko ule, ni ile roho iliyo ndani ya pombe. Na ile roho iliyo ndani ya pombe ikifa ndani yako, pombe unasikia harufu mbaya. Haleluya. Alitusimulia shemeji mtoto, anasema alikuwa anapanga. Sasa hivi unasikiaje? Ile spirit ilishakufa. Ile spirit ilishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukitaka maisha yako yakombolewe, usipambane na kile unachokiona. Usipambane na hicho. Pambana na kile kilichoko ndani, kinachokufanya usivumilie uzinzi, kinakufanya usivumilie pombe, usivumilie hali yoyote ya dhambi. Wapendwa, tunataka kwenda mbinguni, si ndio? Amen. Tunataka kwenda mbinguni. Maisha tulio nayo sasa hivi ni mafupi, ni mafupi, ni mafupi. Na kila siku tunasoma, tunahubiriwa, tunaangalia kwenye mitandao, jamani kuna jehanamu, jamani, kuna haya yako yanatokea, yanaashiria siku za mwisho, lakini watu hawashtuki. Na bahati mbaya watu Wakishakaa kanisani wanaona hapa tuna usalama, na kuhakikishia kuingia kwenye kanisa hili huna usalama kama huna Yesu. Huna usalama. I tell you the truth. Huna usalama kama huna Yesu. Huna usalama kama unaishi na dhambi. Huna usalama. Nisije nikarundika watu ambao sina ninapowapeleka na niwatie moyo, ukiwa humu ndani umesalimika. No! No, hujasalimika. Ukitaka usalama lazima ushindane na spirit ambayo iko ndani yako inakutesa. Pambana nayo, hakikisha unaitoa. Ukishaitoa utapata amani, utapata amani ya kiroho, utapata ushindi wa kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi alichukia spirit iliyokuwa ndani ya Goliati, na ndio maana akatumia jiwe, na lile jiwe liliongozwa na Roho Mtakatifu mpaka sasa. Sasa wapendwa, ukisoma Biblia inasema alikuwa na nini ile kofia ya shaba, sawa? Alafu ni shaba yenye gramu nyingi. Amen. Yaani ameacha tu sehemu ya macho na sehemu ya kuingizia tu kuingizia hewa hapa kwenye paji la uso, huku kote ni tinted, amefunga. Ukija hapa kwenye kifua ana dirii, amen, ya shaba. Yaani hata ukipiga silaha yoyote haingii. Huku ana mabamba hapa, huwezi kupiga mkuki ukamdhuru kwenye miguu yake. Amekuwa yani amejilinda kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anatuambia nini katika kitabu cha Waefeso? Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu. Amen. Sasa Mkristo kuna silaha ambazo anatakiwa azivae kama protection. Kuna maisha unatakiwa uishi, kuna vitu unatakiwa uvifanye kama maisha ya ulinzi, lakini pia unatakiwa uwe na silaha za kushambulia. Amen. Na miongoni mwa silaha za kujilinda ni pamoja na uaminifu. Amen. Ni pamoja na haki. Ni pamoja na kusema ukweli. Haleluya. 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 Hey, ukisema, ukifanya jambo kubali nimefanya. Sio hey, sijafanya. Ile kweli haimo ndani. Na Wakristo wengi wamepigwa mishale kwa sababu ya kukosa kweli, kwa sababu ya kukosa uaminifu. Pigwa. Halo. Hebu tuisome hii Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Kumbe nimeshachukua muda mrefu. Nilisema tu nasoma neno afu tuingie kwenye maombi. Waefeso sura ya 6. Huu mstari nilisoma hata jana. Nilisoma hata jana hii mstari. Waefeso sura yake ya 6 kuanzia mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo, na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama. Sasa angalia hizo